Habari mtoto yangu.
Mzuri sana mkubwa.
Piga mimi picha.
Sawa sawa.
Alikuja walikuja mpaka hapa. Alafu
Wamejipanga, wamejipanga. Lakini mimi kama mimi ningewaambia musiondoke, musikuje, sababu security iko tight na malalamiko yenu itasikizwa. Mkienda hata kwa State House mtasikizwa na President William Samoei Ruto. Ama kama hamwezi kufikia, kama wana Gen Z wa Kericho waende wapate governor, waende wapate senator, watatue shida zao, sababu itakuwa ni mzuri pia tusikizane, sababu tungojeane 2027, tungojeane sababu hapo ndio tuko tunasema President William Samoei Ruto ni president ambaye atakaa mpaka 2027, na kama hatatufanyia kazi tutabadilisha 2027, lakini kwa saa hii wana Gen Z mtabidi mvumilie na mvumilie sana, sababu mambo inaweza kuwa ni mbaya, sababu unaona mkienda kwa maandamano tunapata watu wameuawa zaidi ya 20. Kwa hivyo hatutaki kupoteza uhai, tunataka kusema tu wana Gen Z tuvumilie mpaka 2027 tuwe na mabadiliko.
Nikiripotia runinga ya NTV kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.
Kitu ambayo ningeweza kuwaambia vijana wenzangu ni ya kwamba hebu jaribu kuangalia yale mali ambayo mnaharibu, angalia zile vitu ambayo mnapora za watu mahali pale. Angalia yule jamaa alifanya kwa miaka mingi kupata kile kitu ambayo unaenda kufunja kwa siku moja. Hebu ujichukulie kama ni baba yako unaenda kuharibia hivyo, na hiyo kitu yenye unaharibu ni kitu ambayo inaweza kusaidia. Angalia vitu kama kuharibu mambo ya maduka za simu. Hizo simu zenye unachukua ni simu ambazo zinasaidia, lakini ukichukua kwa wakati kama huo unaenda kuuza mahali pale unatarakiwa, alafu unafungwa kwa maisha, kwa sababu huwezi jua simu imefanya mambo gani kule nje.
So hii Sabasaba ya leo pia si mbaya kwa hao ma-Gen Z kujitokeza na kupigania freedom yao. Sasa sioni ubaya yote yao kufanya, lakini wafanye kwa njia mzuri, wasiharibu vitu ya watu, wasipore vitu ya watu.
Na kwa sasa vile tumesikia majenzi leo watajitoa, watatoka kwa barabarani hivi kuandamana. Hivi tunaomba tu watoke kama ni baadaye wafanye maandamano ya amani. Maana hivi asubuhi tumeona hakuna magari, watu wengi wameogopa kutoka, magari hata hazitoki, mabasi hakuna. Hata unasikia Nairobi wamefunga, hakuna kuingia, hakuna kutoka. So hatujui kama ni ukweli, lakini hivyo ndio tumesikia. So kama ni baadaye watoke tu wafanye maandamano ya amani, wasiongeze mafurugu furugu.